Anauliza, anasema kwamba yeye ni mgonjwa na hana uwezo wa kuweza kujihudumia, anaswali, anafunga, lakini anayemhudumia ni Mkristo ambaye amejitolea kumsaidia. Anauliza swali hapa, je, ibada yake inafaa ama zile ibada ambazo anazifanya, kufunga, kuswali na nyinginezo, zinafaa na zinaswihi?
Naam, alhamdulillah. Sheikh Mrisho, kwanza mwambie huyu jamaa ambaye Mkristo anamtolewa, anamsaidia huyu Muislamu mgonjwa hawezi kujisaidia, tunampa hongera na afanye ihsani, kitu inafurahisha. Lakini hahusiani huyu mtu anamhudumia yeye na ibada yake ni funga yake, hahusiani. Kwani mtu ambaye sio Muislamu sio najisi, ni mwili wake. Angalau Qur'an nasema innama almushrikuna najas bifathi aljim, inakusudia ni itikadi yao ni najis, sio maana yake mwili wao ni najis. Imana huwezi kumsalimia mtu sio Muislamu, sio sahihi kitu. Wao binadamu kama sisi, ndugu yetu kidamu, kibinadamu, lakini tumetofautiana sina wao kiimani. Inafaa, haina shida, sala zake sahihi, funga yake ni sahihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Mrisho, wakati atoka hijra, yeye na Abubakar ilikuwa anaongoza mtu ambaye sio Muislamu kama amini.
Ndio.
Hijra ni ibada kubwa kwetu, maanake Uislamu umenyanyaswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ndani Makka, akimbie kukimbilia Madina apate sehemu yao ya kukaa kwa amani na kujenga serikali yao, ni kitu kubwa sana katika dini yetu hizi. Lakini nani alikuwa mtume inatafutwa? Nani alikuwa anaongoza mtume na Abubakar? Mtu ambaye sio Muislamu wakati ule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakufa, Sheikh Mrisho, ile dir'a yake ile ya kuvaa wakati vita, umeelewa, iko nguo fulani kama shati chuma unavaa, inaitwa dir'a Kiarabu, inavaa ile mpanga kama na mkuki, mtu anakuwa ngawa ile.
Ndio. Ngao, yani ngao.
Mtume kaweka kwa Myahudi, kachukua ngano kaweka rahani, sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linakuja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshinda kukopa hela kwa wasahaba wa tajiri, wako wengi Madina, wako Abubakar tajiri, Abdurrahman bin Auf, wako sahaba wengi tajiri. Sasa swali nakuuliza mwisho, Mtume sasa ameshinda kuchukua kukopa kwa hao nani Waislamu watajiri wapo, kwa nini anaweka ngawa yake ile rahani?
Ndio. Ndio. Kwa Myahudi.
Taka Mtume atufundishe mimi na wewe kwa maamiliano ambayo mtu sio Muislamu, kitu halali inaruhusu. Hii message inatoka kwetu sisi, sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Sasa sala zako ni sahihi, somo yako ni sahihi, na huyu mtu anakuhudumia, tunaomba Mungu ampe hidayah na ampe thawabu.
Amen.
Naam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.